Kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa kuweka mazingira mazuri ya sisi kuweza kusimamia mchezo wetu wa mpira wa miguu na kuipa heshima Tanzania. Nawashukuru sana kwa hiyo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Young African chini ya uongozi wa Engineer Said Hersi na wajumbe wake wa kamati ya utendaji. Kwanza nichukue nafasi kuwapongeza kwa performance nzuri ambayo wamefanya kwa miaka miwili hii. Haya sio matunda ya kukaa kubishana, ni matunda ya uwekezaji na ubunifu na kazi ngumu wanayofanya. Ninaambiwa, sijawahi kusikia, lakini nimeambiwa kwamba kuna kauli aliitoa mkurugenzi wa sheria Advocate Simon wa Yanga kwamba wakati anaingia Yanga aliambiwa adui wa kwanza ni TFF na Karia, lakini anasema uongozi wa injinia ulivyokuja ulikaa ukaamua kuwekeza. Sasa hivi injinia ni shujaa pamoja na Karia, sio maadui. Ndugu yangu, endelea, mimi nitaendelea kukusapoti na nitasapoti vilabu vya Tanzania ili viweze kufanya vizuri. Hili ulilofanya ni maamuzi mazito sana. Siku nyingi nilikuwa nafikiria na naongea, nataka kufanya kitu kama hiki, lakini nimeshindwa kufanya maamuzi. Lakini leo Mheshimiwa mzee wangu Mzee Hiri na kamati yako, soon nyinyi na wengine ambao mtawaongeza kwenye hiyo kamati mtaanza kufanya kwa ajili ya TFF na mpira wa Tanzania. Hili ni swala ambalo wala sio aibu. Umetuongoza, tutalifanya. Tutalifanya kwa faida ya Tanzania, kwa faida ya vizazi vijavyo. Na hiki ndio kipindi mwafaka cha kufanya. Tusipofanya, katikati kutakuwa na gepu, tutakosa wale wa kutupa hiyo historia na hatutapata historia. Mimi nilipoingia TFF, wakati huo naingia kama mjumbe wa mkutano mkuu, nilikuta pale wameweka picha za marais, lakini anaanzia mzee Chambuso. Hivi Chambuso Balozi Maji huko nyuma sijui, hangaika kutafuta, lakini dictionary ziko pale, zitatupa toka TFF imeanza, viongozi wake, timu za taifa. Na mimi nina kidogo na historia ya waandishi, anaongea nao, kuna vitu nawapa kwa sababu sio mdogo wa hivi. Mwenyezi Mungu akijalia, mwezi wa 8 nafikisha mwaka 61. Kwa hiyo ninazo historia ndogo ndogo tulikuwa tunaweka kwenye vitabu tunakata, isipokuwa niwaambie jambo moja, picha nilizokuwa nazikata kuweka kwenye vitabu zile ilikuwa za Coastal Union na Cosmopolitan. Sijui kwa nini, sijui ni kwa nini, lakini nimefanya hivyo. Ukiwaona kina Mzee Tenga walikuwa wanacheza na Coastal Union, ndio nimeweka picha imekuwepo hapo. Haya ni mambo ya kufanya. Isipokuwa nirudi kwenye historia ya ujenzi wa vilabu. Nilisikia Mzee Karume alisaidia mpaka African Sports. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nchini kuna timu 4 kongwe. Hizo hazitakufa regardless zinacheza daraja gani. Simba, Yanga, Coastal Union na African Sports. Pamba haimo, usitaje. African Sports imeanzishwa mwaka 35, imeandikishwa. Coastal Union ukiangalia imeandikishwa mwaka 48. Hizo timu hazitakufa, zipo. Mimi katika kupewa historia, ujenzi wa klabu ya Coastal Union umejengwa Kwa mchezo kati ya Coastal Union na Yanga Africa. Historia inasema, huyo alioniambia, na nikieleza hata wengine wazee wangu waliokuta Tanga hawajapinga kwamba ilikuwa Simba waje wacheze mechi siku ya Ijumaa, wakasema hawaji. Akapigiwa mzee Mangara akaleta timu, wakacheza mechi na hela zote alibakisha, ndio wamejenga klabu Coastal Union. Na Coastal Union tunakasirika sana tukisikia anatajwa Simba, Yanga alafu Azam. Kwa pesa atatajwa Simba, Yanga, Azam, lakini kwa ukongwe na umahiri kwenye mpira Coast yumo. Kachukua ubingwa mara moja, Azam kachukua mara moja. Sisi tumeshafika nusu finali. Nazungumza sisi kama Coastal Union hapa, nazungumza maanake nizungumze hivi, wale yale mawazo mengine wayaondoe. Mimi ni kiongozi wa TFF, sina dhambi nikiwa napenda timu. Nitapenda timu, lakini sitamdhulumu mtu haki yake, na wala Coastal Union haitapendelewa ya mahasimu wa Coastal Union ni African Sports, lakini mimi African Sports wakipanga mipango yao wananiita na kuwepo, kwa sababu wanajua Karia yuko vipi. Kwa hiyo nimelizungumza ili munisamehe, lakini nimezungumza kuonyesha kwamba klabu ya Coastal Union imejengwa pia kwa ajili ya ushirikiano ambao ulitolewa na Yanga. Mwenyekiti, rais wa Yanga, hayo unayoyafanya yanaangukia kwenye mipango yako. Nilitumiwa mimi clip na waziri inaonyesha kwamba Wazambia, Wakenya wanasema sasa hivi sisi tumekuwa football powerhouse. Lakini kama kuna ambaye amepitia mpango mkakati wangu wa 2018, nilisema kwamba vision yetu ni Tanzania kuwa football powerhouse kwa level zote za Afrika Mashariki, za Afrika na duniani, ikimpendeza Mwenyezi Mungu. Na haya umekuja unanisaidia, na tutaendelea na viongozi wengine wote wanaosimamia mpira. Na bahati nzuri tumepata viongozi walioletwa kwenye wizara yetu, Mheshimiwa Damas Ndumbaro na wasaidizi wake wakina Mheshimiwa Mwinjuma, wanatusaidia na wanapita katika njia ambayo tunapita sisi. Lakini bila kuweka historia tutakuwa hatujafanya maana jambo lote la maana. Kizazi chetu tuweke historia ili wenzetu wakija wafuatie, alafu tujisifie, watukumbuke kwamba na sisi tumeweka historia. Hatutakumbukwa kama wakina Seklojo Chambua au nini, tutakumbukwa kwamba tumeweka misingi mizuri. Nisichukue muda mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru, lakini mpelekee salamu mama kwamba sisi sasa hivi tumefyatuka, tunakimbia. Kwa hiyo na nyinyi viongozi wetu mjitayarishe kutushika na ile spidi ambayo tunaenda, lakini bila msaada wenu nyinyi hatutaweza kufika kokote. Tunashukuru kwa bajeti ambayo inaonyesha matumaini kwamba imetujali sana michezo. Kwa mara ya kwanza nimekuwa ni bajeti kubwa sana, tunashukuru kwa hiyo. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania.
Asante.